Nia yetu sisi ni kuweka misingi, mwanachama aliye katika chama baki kwenye chama chake, na kama kuna chama kinahitaji kusajili mwanachama basi kitafute mwanachama ambaye sio mwanachama, kwa sababu kwa wafanyakazi wengi ambao hawana chama chochote kile. Kwa hiyo sisi tunajaribu kutoa hiyo elimu ili kuendelea kutuletea, kutubakizia heshima yetu sisi ya utetezi wa wafanyakazi, na si dhana inayojengeka sasa ya kwenda kugombea wafanyakazi wanachama maeneo ya kazi. Kinafanya kazi na halmashauri moja kwa moja. Kwa tunaamini watumishi walioko chini ya wakurugenzi kwa asilimia kubwa ni wanachama wetu sisi TALGWU, na tuna wajibu wa kuwapelekea huduma bora na kuwapa mafunzo na elimu mbalimbali juu ya utumishi na utendaji kazi wao. Wakifanya kazi vizuri basi ujue ni TALGWU wamewashauri, lakini wakifanya vibaya sio sisi, wanakuwa wamepotoka wenyewe. Na pale unapochukua hatua, Mheshimiwa mgeni rasmi, nasi tunakuwa tuko pembeni yako, wakati mwingine tukikusupport na wakati mwingine kwa namna moja au nyingine watu tunaingia kuwatetea kama tunaona taratibu hazikwenda vizuri, na wakati mwingine zinakwenda vizuri, lakini ndio wajibu wetu sisi kusimama na kutetea haki za wafanyakazi.
Ni kweli wakati mwingine baadhi ya viongozi ndani ya halmashauri wanafanya vibaya na nyinyi mnakuwa mnaenda mnawatetea. Wakati mwingine mnakuwa mko sahihi, wakati mwingine hamko sahihi. Lakini naamini kwenye ushirikiano wote tutakuwa na malengo yaliyo sahihi. Kwa kama kuna kiongozi ambaye anafanya vibaya, basi naamini kwa mashirikiano na wenzetu wa TALGWU tunaweza tukasolve matatizo mengi sana katika jamii. Lakini pia kuhusiana na swala zima la mafunzo, ningeomba TALGWU muendelee kuratibu mafunzo mbalimbali. Ongezeni wigo, wawepo wengi wengi kidogo, kwa sababu hapo kuna watumishi wengine maafisa manunuzi, kuna wengine maafisa kwa maana ya maafisa utumishi, najua wengine wako hapa na maafisa utumishi jiji na maeneo mengine. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mnapotoa mafunzo kwa watu wengi zaidi, jinsi mnavyozidi kuimarisha TALGWU yenyewe, lakini pia mnaimarisha watumishi wanakuwa na maadili mema zaidi. Lakini pia haya mafunzo yanafanyikaje? Ni vyema mkafanya mafunzo, mfano leo mko hapa, kesho mtafanya mkoa mwingine, ili watu waone kwamba kweli hata kama tuko kwenye chama cha TALGWU kweli kinatutendea haki.
Kama waajiri tuna jukumu sasa ya kuitatua hiyo migongano ya vyama hivyo vya wafanyakazi, kwa sababu inatuathiri kwenye utendaji wa kazi. Kwa sababu tija tunaipata kutoka kwa watumishi. Kama waajiri tunatarajia watumishi wanapofanya kazi tuipate tija. Lakini sasa inapotokea migongano kati ya chama kimoja na chama kingine, basi ile tija ya utendaji inapungua. Badala ya muda mwingi kutumia kufanya kazi kuhudumia wananchi, unakuta muda mwingi wako katika migogoro ya namna hiyo. Kwa hiyo changamoto hiyo ipo, na kwa kwangu pale Busokelo iliwahi kujitokeza, na kubwa ambalo mimi niliendelea kuwashauri ni kwamba kila chama iboreshe huduma kwa mwanachama wake au mtumishi. Huduma ile ikiboreshwa vizuri, ni mtumishi anaweza kabaki kwenye chama hicho hicho, kwa maana ya kwamba atanufaika na yale makato yake au ule mchango wake. Kubwa ambacho sisi tuliwashauri ndio hicho.
Kutuambia sisi kama chama tutayazingatia, ikiwemo kutangaza mazuri ya chama chetu ambayo wewe umeshuhudia na umeona. Tutayafanya hayo. Umetufungua, umetuelekeza kama kiongozi, lazima kama tulikuwa tunafanya kwa 70% basi tumalize kabisa, tufanye kwa 100% ili kutekeleza hotuba yako ya leo. Tukushukuru vile vile kwa kuamua kuja hapa na ukaweka neno ambalo linafanya mafunzo yetu ya leo na hawa waajiri katika sekta za serikali za mitaa yawe na maana kubwa, yawe na baraka kwa mkoa wa Mbeya. Kwa maana tulifanya Mwanza, tulifanya Shinyanga, tulifanya Simiyu, baraka hizo tumezipata. Kwa nawe ulivyoleta baraka kwenye mafunzo haya ili yaende vizuri, sisi kama chama tumefaidika sana sana sana, na tuendelea kuwajibika kwa maneno yako yote ambayo umetupa leo hii.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.